Hata majirani uko nao unawapandia mbegu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wameshachanganyika akili. Unapompelekea vitu ambavyo havielewi, anakuona wewe ni kama yeye tu. Lakini unapokaa kwenye msia kwambia mimi hizi mbegu gani baba, hizi mbegu nataka nizipande kwa huyu, na nitakapozipanda zitoe rutuba, kila mtu aseme hapa kweli nimepanda. Kila siku ndio wakulima shamba zitoe rutuba, hiyo shamba utarudi. Nakwambia ni ukweli tu, watu wa Mungu. Wewe ndio kila leo unalima unalima, haitoi mazao. Hizo mbegu kweli, hiyo shamba utarudi kuipanda kwenye hiyo shamba tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tunaona mazingira tunayokutia bado ni magumu. Hapana, ujue kwamba kesho wengine watatamani basi mimi ningekuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba yule aliyekataa, mimi sasa nikawa hivi, ipo siku atakuja tamani na mimi nataka niwe fulani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unapopitia mazingira magumu, usiwe na nafasi ya kuwaza mambo mengi hadi yani unawaza hadi akili zinafika mwisho, kichwa kinakuuma baba. Hapana, mimi nakwambia tulipokuwepo na baba leo, yani.